Namba mbili, maswali ambayo yanawashawishi watoto kuitazama Biblia zao kila siku. Waulize maswali ambayo yanawaelekeza waipende Biblia kuifungua. Nuhu alipojenga safina, ni wangapi walioingia? Uliwahi kuhesabu? Atakwenda. Hebu unionyeshe majina yao. Atakwenda kwenye Biblia afungue. Nane. Nani hapa? Anatafuta majina hayaoni. Anaota Nuhu na mkewe na watoto wake watatu na wakeze. Au baadaye atatafuta kuta Ham, Yafet na nani? Shem. Wake zake majina hayajatajwa. Mwalimu, mbona majina tu matatu lakini wametajwa kama watu nane? Hao wengine wanaitwa nani? Atakuuliza. Maana watoto wanataka kujua. Sasa ndipo utaeleza umuhimu kwa nini Biblia isitaje majina ya watu hawa. Unaeleza Mungu nyakati anapotaja majina kuna kitu atakufundisha kupitia majina hayo baada ya hapa. Hao wengine hawakuwa hataki kuwatumia, ndio maana ameacha majina yao. Kwa hiyo baadaye atatueleza kwamba Ham, Yafet na Nuhu na Shem kwa nini walitajwa? Kwa sababu matumizi yao baadaye yatakuwa 1, 2, 3. Kwa hiyo mtu akitajwa jina lake kwenye Biblia lazima atamaliza mchezo mpaka mwisho. Kuna kitu cha msingi ambacho atatumika kwacho. Aha, nimeelewa mwalimu.